Kwamba mkiusikia Uislamu ni tasawuf, na mkisikia imani ni tasawuf, na mkisikia ihsani ndiyo tasawuf. Mkisikia Uislamu tasawuf tariqa, mkisikia imani ni tasawuf tariqa, na mkisikia al-ihsani ndo lenyewe. Mafundisho aliyoyafundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuyapokea kwa Rabbul Izzati wal Jalal ni mafundisho kwa ujumla wake yote ni ya kitasawuf. Na ndio maana unazikuta aya zinasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, ibara ya kitasawuf, ibara ya Qur'ani, lakini iliyo Mungu akaipamba kitasawuf, ibara ya Rabbul Izzati wal Jalali ile, lakini kaileta kwa mtindo huo. Ukisikia Mtume anamwambia Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ma dhannuka bithnaini illahu thalithuhuma, ni neno la kitariqa tasawuf. Asalatan ni neno amelisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yantiqu alladhi la yantiqu anil hawa, lakini tariqa, kwa sababu ndio mafundisho yenyewe. Kwa hiyo tuelewe hilo kwanza. Wakati huu ukimkuta mtu anawachukia watu wa tasawuf, watu wa tariqa, maana yake hamchukii mtu mwingine, anamchukia Mtume Muhammad na masahaba zake. Anamchukia Mtume Muhammad na masahaba zake. Mungu anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uhum biihsanin, walladhina ittaba'uhum biihsanin. Mal ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan. Na watu wa tariqa nguzo yao kubwa ni ihsani, na ndio maana kuna watu huko walladhina tabauhum biihsanin, alafu ndio ikaja ile tu lenyewe tena radhiyallahu anhum waradu anhu, ni kitariqa hiyo, radhiyallahu anhum alafu waradu. Wewe fikiria, masahaba wamemwia radhi Mungu, kwani Mungu akosea nini?